Ni mchezo mwingine mkali kabisa kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Na hatimaye dakika 45 za kipindi cha pili, kikosi cha Simba kiko nyumbani katika dimba hili la KMC. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri sana huu. Simba ametoka kushinda magoli 5-2 dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba. Ya juu inatafutwa kwa udi na uvumba katika timu zote mbili, kila mtu anahitaji kupata matokeo mazuri. Simba akiwa ni vinara msimamo wa ligi kuu, mchezo mmoja sare moja dhidi ya Coastal Union katika dimba hili. Kabumu imeshaanza, uwanja ni KMC Dar es Salaam, ligi kuu ya NBC. Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Abdul Razak Hamza cheza na Fabrice Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo. Tazama hii, Valentine Ouma amebatiza, bado ni hatari, anaondosha vizuri kabisa. Live score, manake hakuna goli kwa timu zote mbili so far, wakiwa wamefunga magoli 18 wakiruhusu magoli 3. Majaliwa Ruangwa Lindi, Ladaki Juma, Elie Mpanzu weka ndani kule, ameutema. Nafasi nyingine tena. Na mara ya mwisho JKT Tanzania kuruhusu bao ilikuwa ni Oktoba 26 wakifungwa 1-0 na Dodoma Jiji. Tazama Elie Mpanzu alichokifanya, goalkeeper Yakubu Suleiman akacheza vizuri kabisa, hakuna mtu ambaye alikuwa yuko tayari kumalizia mali ile. Ladaki Juma Chasamba anamwekea Valentine Ouma, na Ouma weka cross ndani kule, cheza goalkeeper Leonel Ateba. Alichokifanya Yakubu Suleiman Ali maridadi kweli kweli, what a save, fingertip save, wow. Yakubu Suleiman Ali. Maulid, ni kadi ya njano kwa Nasor Maulid, amecheza foul dhidi ya Shomari Salum Kapombe. Elie Mpanzu cheza goalkeeper Yakubu Suleiman Ali. Valentine Ouma anaikata nzuri ile sasa, namkuta Elie Mpanzu anaitema sasa, Wes Du aliikuta pale Elie Mpanzu akaachia shuti moja kali, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Athman Rajab akasema ni offside. Awesu ambaye alienda kucheza second ball. Leonel Ateba ameng'ang'aniwa kweli kweli na Nangu, na ni kadi ya njano kwa Wilson Nangu, ikiwa ni kadi ya pili ya njano kwa JKT Tanzania baada ya Hassan Nasor Maulid. Alichokifanya ni kuchukua kadi kwa ajili ya timu. Hakukuwa na namna ambavyo angemwacha Ateba aondoke eneo lile. Goalkeeper Yakubu Suleiman Ali amekuwa na kiwango kizuri katika dakika 45. Ni half time, ligi kuu ya NBC, uwanja wa KMC Dar es Salaam. Ameingia wa Kabumbu, imeshaanza kipindi cha pili. Acha tuone mambo yatakavyokuwa. Hassan Kapalata, Gamba Matiko ni offside. Chasambi na boli inagongwa sasa, Shomari Kapombe anapigwa draft moja matata kweli kweli katika nafasi ile, Ateba cheza goalkeeper Yakubu, goalkeeper Yakubu Suleiman amesave tena. Elie Mpanzu sasa, Mpanzu Ali cheza goalkeeper tena Yakubu Suleiman.
Licha ya kufanya jaribio lile, Leonel Ateba goalkeeper Yakubu Suleiman akamzuia. Inawekwa cross ndani, cheza goalkeeper tena Yakubu Suleiman Ali. Cheza mpira mrefu kumtafuta Valentino Uma. Ameingia ndani Valentino Uma, lakini amekwenda kupotea maboya. Ni goal kick. Mwamuzi akasema hakukuwa na foul yoyote. Ana dash kama ilivyo kawaida. Jashale wa nje. Ni mtu hatari sana katika mipira hii ya kutenga. Jashalewa. Dado Fadlu Davids. Pale goalkeeper, kocha ama goalkeeper ni Fatma Omari. Mwanadada huyu mchezaji wa zamani wa Twiga Stars. Dilunga weka pembeni kumtafuta David Bryson, cheza Musa Kamara. Cheza ndivyo sivyo. Yule Mohamed Bakari yule anaoneshwa kadi ya njano, kocha wa magolikipa wa JKT Tanzania Fatuma Omari. Jashalewa anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi, Shomari Kapombe weka ndani kule, bado mpira hujaondoka. Anakwenda kurusha sasa Fabrice Ngoma. Washaanza kuona fupi sasa. Joshua Mtale Budo, Deborah Fernandez, cheza goalkeeper Yakubu Suleiman. Cheza goalkeeper auana boli, ajaribu kuweka ndani kule, cheza David Bryson. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, amechezewa Shomari Kapombe. Dakika za nyongeza, Simba wanapata mkwaju wa penalty. Anamwambia ana kadi mbili za njano bila shaka. Anayemfuata ni nani? Anamuonesha kadi ya pili ya njano Bakari Mohamed, kadi nyekundu. Mohamed Bakari alikuwa na kadi ya njano na mkwaju wa penalty unapigwa na Jean Charles Ahoua. Anatishia wa tena. Awa! Merry Christmas wana Simba. Bila shaka wanakwenda kufurahia sikukuu kubwa kabisa ya Christmas wakiwa na tabasamu kubwa baada ya Jean Charles Ahoua kukwamisha mpira ndani ya kamba akimpoteza golikipa hodari sana Yakubu Suleiman. Mashabiki wa Simba wanafurahi waliopo hapa KMC Stadium. Inapigwa alama ya moyo kwa maana ya love, anakwenda kushangilia karibu kabisa na mashabiki wa Simba. Jean Charles Ahoua. Penalty ilitokea hapa Shomari Kapombe wakati David Bryson akicheza mpira uliopigwa wakawa na mvutano na Mohamed Bakari. Jean Charles Ahoua akahesabu 1 2 3, boom! Shaka la ikajaa ndani ya kamba. Sio mazingaombwe, ni live game iko on. Ahoua amempoteza goalkeeper, amesimama akiuona mpira ukienda kambani. Yakubu Suleiman hakuwa na cha kufanya. 1-0. Masau Bwire. Mechi imemalizika alama 3 kwa Simba Sports Club. Referee Kefa Kayombo amemaliza mchezo wakati golikipa Yakubu Suleiman, licha ya kazi bora aliyoifanya katika mchezo huu, ameruhusu bao kwa mkwaju wa penalty dakika ya mwisho. Alama 37 kwa Simba. Full time uwanja wa KMC. Tukutane wakati mwingine, bye bye.